Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ikiwa leo ni siku bora kwako na kwangu pia kukujuza yote ambayo yanatokea kupitia hapa Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nyuma ya kamera siku ya leo yupo Director Vasha Kono la Jini Subiani. Msimamizi wa kipindi hiki ni Khairi Mpingashari, tukipewa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Maji haya hupatikana sehemu moja tunako, siku nyingine ni Kongowe kwa Mkorea ama Kongowe kwa Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Kadiri. Lakini pia tunao wadhamini wenza, nikiwazungumzia Kingo Property. Wao wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja amekupa baba mkwe wako. Anza kwa kianzio kidogo tu cha shilingi 50,000, dimana unawekeza na kila siku shilingi 2,400, ikitimia 700,000 unakabidhiwa kiwanja chako ama unakabidhiwa risiti ya kiwanja chako halali kabisa ambacho umelipia. Hawa ndio Kingo Property, wadhamini wenza wa kipindi hiki cha Firdaus TV hapa kila siku kila uchwao. Niko na mgeni wangu hapa, yangu matumaini unataka kumjua ni nani, ametokea wapi, ana nini ambalo yeye anataka akwambie. Basi tu nikwambie, hii ni Firdaus TV. Subscribe, like, share, comment zako tunazifanyia kazi. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Karibu sana.
Shukran.
Leo uko hapa studio hizi ndogo za Firdaus TV, unajisikiaje kuwepo hapa siku hii ya leo?
Nasikia furaha sana.
Watazamaji wanataka wafahamu labda jina lako na umetokea wapi mpaka umefika hapa.
Mimi naitwa Zuhra Abdurrahman Suleiman. Natokea Mombasa.
Umetoka Mombasa, Bi Zuhra, umekuja hapa nchini Tanzania. Kipi kimekuleta hapa?
Kilichonileta hapa ni matatizo. Lakini ile siku naingia kuonana na shekhe, bado dua haijaanza. Kuonana naye tu ile alhamdulillah, pia nikasikia kichwa changu napata nafuu. Nilikuwa nasikia napondwa na kinu huko ndani ya kichwa.
Hivi ndivyo ambavyo ameanza dadangu huyu mkazi wa Mombasa kule, watu wa Jamhuri ya Kenya, niseme hivyo. Ndivyo hivyo ambavyo ameanza. Amekuja Firdaus Dua Center kuja kuonana na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, kuja kumtumia yeye amshtakie maradhi yake kwa kupitia nguvu ama uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu. Lakini kauli yake aliyoanza nayo, kitendo cha kuonana naye tu akajisikia kama kichwa kimeanza kufunguka, maana kila siku alikuwa anahisi kama vile anapondwa katika kichwa chake. Labda kwa uchache, haya maradhi yameanza muda gani ya kuhisi kama vile labda unapondwa kwenye kichwa?
10 years.
Miaka 10. Familia walikuwa wanajua hili ambalo lilikuwa yani mapito hayo ulikuwa unapitia wewe?
Familia zote mbili zinajua, maana niliolewa mume wangu wa kwanza, nikaa sikai kwenye ndoa kila nikiolewa. Alikuwa tajiri sana. Lakini sasa alikuwa hatuna time na yeye. Mara yuko Ulaya, ndoa ikaja ikakatika. Baada ya ndoa kukatika akafariki. Alipofariki nikaolewa na mume wa pili Msomali. Pia vituko hivyo hivyo tukawachana. Ndoa ya tatu hivyo hivyo pia nimeachika. Yaani sikai kwenye ndoa.
Labda
Si kama ati mimi ndo nina matatizo, mambo ya kimajini. Yaani nilirushiwa majini nisikae na mume. Lakini sasa katika kusikiza zile dua za Sheikh Firdaus ndo nikapatana na kijana mwingine wa Kiarabu kwa Facebook, akanipenda, ndo ikabidi anipigie simu live tukaonana, na kila nilikuwa nikimwambia matatizo yangu hanisikizi.
Pengine
Ananiambia mimi naja na nitakuja kukuoa, niko serious. Nikamwambia okay sawa, lakini jana nilipoingia kwa shekhe ndo akaanza kunitumia message hivi sasa hii yuko kwa banki wanitumania pesa.
Mtazamaji wa Firdaus TV, hivi ndivyo ambavyo dada huyu ameweza kufika hapa kupitia mtandao wa kijamii wa Firdaus TV, ambapo ameweza kuja kuangalia yale yote ambayo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri anayafanya, imemvuta kuweza kuja hapa. Turudi nyuma kidogo katika labda nizungumzie ndoa ya kwanza ama ndoa ya pili ama mpaka ndoa ya tatu ambazo zote zimekuwa na bahati mbaya zimevunjika. Labda waume zako kati ya hawa kuna hata mmoja aligundua labda kwamba kwa nini labda magombano ama hamgombani, lakini inatokea labda kuna kutokuelewana kati yako wewe na yeye?
Waligundua huyu Msomali alitaka nirudi. Wananiambia sioni mwanamke wa kumuoa isipokuwa ni wewe. Na yani katika wanawake nilioishi nao wewe ndio ulinipa furaha. Mimi nikamwambia mimi siwezi. Huyu watatu pia hivyo hivyo. Mimi nikamwambia madamu umeandika talaka mwenyewe basi ishaisha ndoa, hakuna ndoa.
Mligombana?
Au imetokea tu kaamka asubuhi kakuandikia?
Tuligombana kiasi mambo haya kimajini, ndio ikabidi tutengane, lakini wajaribu kunifuata, lakini mimi roho haitaki.
Yaani tunasema ile sio hali yako.
Yani sio hali yangu, yani mimi kulala na mwanamume ni ngumu, namuona sumu kwangu, sina hisia yani.
Kwa ugomvi unaoanzisha wewe. Ugomvi unaoanzisha wewe. Pole sana. Hivi ndivyo ambavyo dada yangu huyu mkazi wa jiji la Mombasa akiwa ameanza hivyo kuzungumzia machungu ambayo yeye anayapitia katika historia yake mpaka amelazimika kuja hapa na kuweza kuyafanya haya. Ni siku ya jana tu umeingia hapa Firdaus Dua Center ukakutana na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, umesema hapa ulipoingia kitendo cha kuonana naye tu ukahisi kama kuna kitu fulani kimeanza kufunguka. Hili lilikuwaje labda kwa uchache?
Nilipomwona Sheikh Firdaus pale, kwanza nilitoka nje mbio. Akaniambia uenda wapi? Namwambia naja. Kisha nikarudi nikasema wacha nikae, nikakaa. Kukaa ile ndo nikasikia napata nafuu. Maanake nilikuwa naweza kaa nasikia watu wazungumza mwa kichwani. Lakini toka jana nasikia afueni. Mimi ninachoambia watu wasiache dua kumsikiza Sheikh Firdaus, waje kwa wingi. Wanaomsema vibaya Sheikh Firdaus ni waongo wote. Kama mtu ni mkweli basi ajitolee asaidie Waislamu kama hivi anavyosaidia Sheikh Firdaus.
Ilikuwaje hapa ukiwa kule Mombasa mpaka ukafikia kufuatilia Firdaus TV ukamwona Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri anavyoendesha mpaka ukapata mawasiliano ukaamua kutoka kule kuja hapa, ilikuwaje hasa?
Nilichokora YouTube ikaja yenyewe, nikasema acha nimsikilize, roho ikapenda.
Ukakaa ukaanza kumsikiliza na kuangalia anachokifanya.
Nikamsikiliza. Huwa twamsikiliza watu wengi, twaoneshana kwa simu ile, kwa TV, twaweka hivi, twadunga kwa TV simu twaangalia. Lakini kila nikiweka nasikia nafuu. Nilikuwa silali, mimi nalala barabarani miaka 10. Nakimbia nyumbani kuna majini, naenda kulala barabarani.
Lakini pia naona mkononi hapo sasa hivi una chupa yako ya Fatu Jasad. Toka umefika jana nadhani umeanza kuyatumia haya maji na umesema kidogo kuna nafuu imeanza kupatikana. Kuna mwanga unaanza kuuona. Unayazungumziaje maji ya Fatu Jasad?
Majani mazuri, mimi ninachosema watu waje kwa wingi wanunue maji.
Mombasa hamna.
Wasidharau, hamna. Wasidharau, huyu shekhe wasaidia watu. Maana watu wengi wengine wamuita Freemason. Kama ni Freemason, kwa nini kila anayekuja hapa iwapata afueni?
Sawa sawa.
Kwa nini hawa ambao si ma Freemason mwaenda mkitoa pesa kwao, mkidanganywa, mkilalwa mili yenu? Hapa kuna mtu ambaye ashalalwa mwili wake mpaka muita Freemason? Hakuna. Hapa ni Uislamu. Kwa hiyo nyote mwakaribishwa muje kwa Sheikh Firdaus.
Umemwona Firdaus ukiwa kwa Mombasa kule kupitia mitandao ya kijamii na umefika hapa, lakini siku ile unaonana naye aidha hapa kwenye kituo ama katika maktaba yake, ndio unaonana naye uso kwa macho, mwili wako ulikuwaje? Ndio huyu sasa Firdaus.
Mwili wangu yani nilishtuka kwa sababu vile vituko nilivyonavyo, nilishtuka kisha baadaye nikatulia nikawa sawa. Yeye mwenyewe
Na ulimuona vile kijana mdogo au ulifikiri kwamba labda ni mtu mzima kidogo, pamoja kwamba ulikuwa unamwangalia kwenye mitandao ya kijamii?
nilimuona, mashallah. Nilimuona kijana mdogo na kweli kazi ya Mungu yaifanya kikweli kililahi.
Na sasa kama hivi ambavyo umezungumza kwamba Mungu anaonekana kupokea dua zake kupitia wewe na kuweza kukufungua mpaka hili neema lina inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu linaonekana, na biidhnillah pengine siku sio nyingi neema itakuwa imefunguka zaidi. Unalizungumziaje hili?
Mimi nafurahia na nashukuru kwa Allah kwanza, pia nashukuru Sheikh Firdaus kwa kunisaidia, maana nimeona mwangaza.
Yeye anashukuru kwa hili ambalo limefanyika na mwangaza huwa anauona. Ndiyo kauli ambayo anamalizia dada yangu huyu mkazi wa Mombasa kutokea Jamhuri ya Watu wa Kenya. Niko naye hapa nikifanya exclusive interview hii ambayo ameweza kufunguka, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia dua zinazoendeshwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, dua yake inaonekana mustajaba yenye kujibiwa, ambapo sasa neema imefunguka ndani ya hizi siku mbili tu ambazo ameanza dua hapa, na ametoa wito kwa wengine wote ambao labda wanafikiria tofauti kuhusu Dua hii za Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, basi waachane na dhana hizo potofu, waje tu hapa kwenye kituo cha dua hiki ambacho kinapatikana Kongowe kwa Mkorea, wilaya ya Mkuranga, kata ya Mwandege, katika mkoa huu wa Pwani. Nao Mwenyezi Mungu inshallah kwa uwezo wao atawafanikishia hili ili na wao mambo yao yaweze kufunguka. Hii ni Firdaus TV, nyuma ya kamera yuko Director Vasha Kono la Jini, msimamizi wa haya ni Heri Mpingashari, tukipewa nguvu na Kingo Property sanjari na Fatu Jasadi, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Wakati ni ukuta, lakini mengi yanakuja kupitia hapa Firdaus TV. Endelea kuangalia, kulike, kushare na kusubscribe ili uweze kuwa mmojawapo wa watu ambao wanayapata mengi kupitia hii Firdaus TV. Mimi ni Alhabib Mungia, nikutakie tu uangalizi ulio mwema na kumbusho kule na mwongoza kipindi kwamba nikitaja jina langu fupi hivi basi na kwa namna gani. Nikwambie tu mimi ni Alhabib Mungia, wengi hupenda kuniita baby face maana na sura ya kitoto. Mwanzoni nilikwambia nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini Subiani. Msimamizi wa haya ni Heri Mpingashari. Endelea kuangalia Firdaus TV, haya na mengine mengi kupitia hapa. Je, huogopi?
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.